Mechi itakuwa nzuri kwa sababu hata na wao uwanja unawakaba, uwanja unaruhusu kila timu inaenda pale inacheza. Mpira wa KMC ni mpira ambao wa kuweka chini, kwa hiyo sisi tunaenda kwa ajili ya ushindi, hatuendi kwa ajili ya kupoteza mechi.
Awesu, ulikuwa katika eneo la midfielder leo. Niambie kuna ugumu gani kucheza na midfielder ya Yanga?
Kila mechi ina ugumu wake, sio Yanga tu, kila mechi ina ugumu wake, na Yanga kila siku naongea kuwa ni timu kubwa, timu bora. Kwa hiyo unaweza kufanya kosa wakakuadhibu, na kwenye sehemu yetu sisi ya kati pale ndo kabisa, ukipoteza mipira au ukifanya kosa sehemu ya kati wanakuadhibu kwa sababu ni timu kubwa, wana wachezaji wazuri, matured, yani wamekamilika kila kitu.
Nikikupa nafasi ya kusema ni sehemu gani ambayo leo mlipakosea mpaka Yanga wakapata goli?
Nadhani mpira mchezo wa makosa. Ya, huwezi kupatia mpaka mwisho. Tumefanya makosa, tumeadhibiwa. Mimi sidhani kama tulicheza tofauti na tulivyocheza na Azamu au tofauti na tulivyocheza na Mtibwa. Ni kwa sababu tumeacha nafasi, makosa tumetengeneza, wameyatumia.
Watu wana enjoy kuwaona KMC saizi mnavyocheza. Kipi ambacho mmefanikiwa zaidi, kwa sababu licha ya kwamba mmefungwa lakini mmecheza kwenye performance bora kweli kweli?
Approach ya mwalimu na ule mpira ambao sisi tunataka kucheza. Mwalimu amesajili wachezaji ambao sio wa kupiga mpira mbele, ni wachezaji ambao wa kuweka mpira chini, na hicho kafanikiwa kwa sababu sisi wenyewe tuna utayari wa kucheza kama anavyotaka yeye. Yeah.